Kama alivyosema Rais Samia Suluhu Hassan katika mazungumzo yake na Rais William Ruto wa Kenya hivi karibuni, tusipoimarisha uwezo wa watu wetu kushiriki katika uchumi, tutajikuta tunagawana umaskini badala ya kugawana utajiri. Ni kwa sababu watu wetu hawana elimu na ujuzi, ndio maana tunapata wawekezaji uchwara ambao wanakuja kuchukua fursa za Watanzania mithili ya mtu anayeona kwa mbali akiwa ameingia kwenye eneo la watu wasioona kabisa. Ukienda vijijini hivi sasa, ilikuwa Mafinga juzi juzi hapa, nimekuta Wachina kila kona. Wachina wako Mafinga wanauza simu za mkononi. Wachina wamefungua kasino kwenye vijiji vyetu, kwa sababu watu wetu hawaelewi. Kila mwezi anapato la milioni 120. Ni maana yake ni kwamba anafilisi watu wa kijiji kizima kila mwisho wa mwezi. Elimu ujuzi itasaidia kujenga mtaji wa umma wa ndani ili kuwezesha wananchi wa Zanzibar na Tanzania kufaidika kwa pamoja na juhudi zinazofanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan katika kuchochea mitaji kutoka nje. Ni muhimu hapa niweke msisitizo mkubwa kwamba mitaji kutoka nje, yani FDI, ni kichocheo cha ukuaji wa uchumi, kwani mitaji hii inaziba pengo la uwezo wetu mdogo wa kuweka akiba tulionayo hivi sasa. Uwiano wa uwekaji akiba wa pato la taifa, yani savings to GDP ratio hapa Tanzania ni wa kiwango cha chini sana, yani chini ya asilimia 15, wakati kwa uchumi wetu ili tupige hatua kubwa ya maendeleo tunahitaji angalau kuwa na uwiano wa asilimia 30. Hii nakisi inafidiwa na akiba za watu wengi kutoka nje. Tangu ameingia madarakani Rais Samia Suluhu Hassan na Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi wamekuwa mstari wa mbele kushawishi mitaji kutoka nje kuingia nchini. Katika kipindi cha mwaka mmoja tangu Machi 2021 mpaka Machi 2022, mtaji kutoka nje ulioingia nchini iliongezeka kwa asilimia 300 kutoka bilioni 1.13 na kufikia bilioni 4.14 za Kimarekani. Vile vile kutokana na juhudi za Rais Samia Suluhu Hassan, Tanzania imeweza kufungua mahusiano yake na mashirikiano ya kimataifa.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.